Kusafirishwa kwa samaki kutoka ziwa Turkana hadi taifa la Uganda na vilevile DR Congo bila kupitia kwa soko kubwa la samaki mjini Busia na kufanyiwa upakiaji, wakisema hatua hiyo imeathiri pakubwa kazi pamoja na biashara yao wanayoitegemea katika soko hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Francis Akech na katibu mpanga ratiba Benedict Ajambo, wafanyabiashara hao ambao ni zaidi ya 1000 wamesema kuwa hatua hiyo ya kupitisha samaki moja kwa moja hadi mataifa mengine bila kupakiwa mjini Busia imewaathiri, ikizingatiwa kuwa wengi hutegemea kazi hiyo kujikimu kimaisha.
Mambo ya samaki kutoka Lodwar direct kuenda mpaka DRC Congo imetu affect sana, na tunaomba gavana wetu mkubwa wetu, gavana wetu mpendwa yule tulichagua, atusaidie, aongee na counterpart wake katika Lodwar, aongee na counterpart yake, hii samaki ikuje direct mpaka hapa Waribag ndio iende wapi? Iende Congo. Kwa ajili ikipita direct inatu affect sana.
Na hiyo samaki ina affect sana watu wa hapa. Hata ushuru pia haipatikani kwa ajili ya samaki mingi inapitia huko. Tunaomba gavana wa hapa na gavana wa kule wakae pamoja, wasijui pesa zetu za hapa za Busia zinapotea pesa mingi sana.
Kilio chetu ya watu wa soko, tulikuwa tunaomba kura kwa watu wa trade ipigwa na watu wote. Sana sana sisi wamama tunanyanyaswa hapa kwa soko. Kilio chetu tunafaa isikizwe na gavana.
Tunaomba sana serikali angalie hiyo maneno, vijana wote wapate kazi ya mkono. Sisi tunafanya kazi kwa nguvu zetu.